Haya tumpendeni Allah Allah Allah. Haya wetu nabii, haya tumpendeni Allah Allah Allah. Haya wetu nabii ametujilia Bwana aliye mpenzi wa nyoyo, ametujilia Bwana aliye mpenzi wa nyoyo, ametuathiri sana, ametuathiri sana, ametuathiri sana, ametuathiri sana mpenzi wa nyoyo. Haya tumpendeni wetu nabia,
Nyoyo zinafungamana kwa mahaba ya sana,
wallahi watakutana peponi.
Ampende yakini peponi ataingia.
Enyi wapenzi wa Rasuli, mswalieni mwema alotutoa kizani.
Takieni rehema na salamu na amani,
Mswalieni mwema alotutoa kizani.
Mtakieni rehema na salamu Bwana Mtume Muhammadi.
Enyi wapenzi wa Rasuli, mswalieni mwema alotutoa kizani.
Mtakieni rehema na salamu na amani.
Nyoyo zilofungamana kwa mahaba ya sana, wallahi watakutana, takutana manabia na Mtume al-amini ampenda ayakini peponi
Ataingia.
Sote sote twataraji kwako kupata shifa, sote sote twataraji kwako kupata shifa yako.
Tahta yako mtume ya niye hafiuna niye habibuna niye niye shafiuna niye habibuna niye rasulina.
Ya Rasul.
Ndugu zetu mapacha wa Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
na wao pamoja na sisi tunamwomba Allah tuingie bega kwa bega peponi na Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallam.
Wallahi nashindwa kuelewa nishike uzi upi, nishuke nishike ule uzi aliokuwa nao, amekuja nao chuma cha Mkuranga, akielezea al-ibtilaya, mitihani mbalimbali katika maisha, au niondoke na uzi wa mapacha wakimzungumzia Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallam.
Nafikiri nikiondoka na uzi wa mapacha tutakuwa tumeunganisha, kwa sababu kihakika lazima tuzifukuze dhiki kupitia Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi alituonesha habari kubwa juu ya kushikamana na sala ya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallam.
Kwanza mwenyewe anaitwa Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iko hadithi ya Mtume, Imam Suyuti anasema ni hadithi hasan, anasema man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadun lihubbin li au tabarrukan li fahuwa mauluduhu fil janna.
Allah.
Atakayepata mtoto na akampa jina lake Muhammad kwa sababu ya kunipenda mimi, na kumpenda mtume ni jambo la wajibu.
Allahumma salli wa sallim alayhi sallallahu alaihi wasallam.
Tena umpende mtume kuliko unavyoipenda nafsi yako.
Allahumma salli wa sallim sallallahu alaihi wasallam.
Alimuuliza wote ulimwengu mzima. Mtu akishakuwa na imani hiyo basi. Ndio maana siku moja katika vichochoro vya nchi ya Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na sahaba wake anaitwa Thauban.
Allahumma salli wa sallim.
Akamwambia Thaubani, ma yubikika ya fata, umejitenga pembeni unalia, unalia nini? Akamwambia, ya Rasulullah, anta habbu ilayya min nafsi, wewe Mtume, wallahi nakupenda kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Ya Rasulullah, anta habbu ilayya min ahli, wewe Mtume nakupenda kuliko ninavyoipenda familia yangu. Ya Rasulullah, anta habbu ilayya min mali wa min kulli shay'in, nakupenda kuliko pesa zangu, kuliko chochote, yani kwako nimekufa nimeoza. Fa idha kuntu fi baiti dhakartuka, nikiwa nyumbani inakuja dhikrayati, naanza kukukumbuka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim.
Wa idha dhakartuka la yatma'inna qalbi hatta ati ilaika liandhura ilaika, nikishakukumbuka sasa nafsi yangu haipati utulivu mpaka nifunge safari nije kutizama shakhsia hii sura yako ya Rasulullah.
Sallallahu
Wa idha dhakartu mauti wa mautaka, nikikumbuka kifo changu kitakavyokuwa, nakumbuka na kifo chako wewe. Mimi ni mtu wa kawaida tu, lakini wewe ni annabiy al-Mustafa, ni mtume uliochaguliwa.
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Satanala al-aliya fil janna, a'la al-jinan fil firdaus.
sallallahu alaihi wasallam.
Kama tutabahatika kuingia peponi, wewe utaekwa pepo ya juu, mimi nitaekwa pepo ya mbali na wewe.
Hapa duniani sina amani wala utulivu kwa chochote, mtume wangu, mtume wangu. Hiyo pepo ina raha gani kama sijakaa pamoja na we Rasulullah?
Allahumma salli sallallahu alaihi wasallam.
Angalia mapenzi haya.
Allahumma salli
Sasa sio kila kitu mtume anajibu tu, mara nyingine hujibiwa na Mola wake Jalla Jalal. Ikashuka aya, yuridu Allahu an yutammina qalba abdahu, Mungu akataka kumtuliza mja wake. Anakuja Jibril na anasema, waman yutii llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Hivi ukimtii Mungu na mtume utakuwa na safu ya mitume wote, si huyu mmoja peke yake. Mapenzi haya yametaallaq, yamepitiliza mapenzi ya Rasulullah.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo pia ukimpa mtoto jina kwa sababu ya kumpenda mtume, hilo litakupeleka peponi wala hakuna mashaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mapenzi ya hali ya juu. Mtizame Rabi'atu bin Ka'b. Rabi'atu ibn Ka'b. Siku miongoni mwa siku Sayyidina Rabi'a, na leo nitakuelekezeni mapenzi, lakini naanza kukumbuka vibomu vya masahaba sasa. Rabia, mtume anatoka nje, anamkuta amelala chini ya ardhini, hata kile kishuka hajajifunika. Anamuuliza, ala tanam, wewe mwenzetu ulali? Au ma indaka baitan kaita awi ilaihi, huna pa kulala? Asema, ma indi ya Rasulullah, sina mimi nyumba. Mtume akajisikia huzuni, kumbe wafuasi wangu wako maskini kiasi hichi. Unajua alimpa fursa hata mkewe hajampa. Anambia, salma shi'ita tu'ta, sal, omba unachotaka, nimwambie Mungu akupe, na Mwenyezi Mungu ana hazina za mbinguni na ardhini.
Allah.
Hata mtoto wake hajamwambia hivyo, anambia huyu bwana, omba unataka nini? Haya ingekuwa